Hizi wageni waalikwa, jamani, kwa sisi ambao tuko single tukiangalia maids hawa tunasema Bwana afanye kama anavyoona vyema. Haleluya. Sasa kama umeshaoa au umekosea, ukiona kama maids warembo kama hawa inabidi umrudishie Bwana sifa na utukufu, maana hamna namna. Na mimi nikiwaona hawa wanasema hebu naweza nikawa jibu la maombi yako. Sasa wageni waalikwa, Bupe tayari yuko pale na yuko vizuri kabisa, nataka kuingia. Sasa nitaomba atakapokuwa anaingia, naomba wote tusimame kwa pamoja ili tumshangilie kwa makofi na vigelegele vingi sana atakapokuwa anaingia. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Jamani, vigelegele, vigelegele jamani. Ay, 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 ay. Makofi jamani. Hey, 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 hey. Studio, studio. Studio. Naomba kabla hatujaja kucheza kwanza, naomba tuongeze makofi na vigelegele vingi sana. Sasa studio, naomba tualike wageni waalikwa wote, wazazi wa pande zote mbili na marafiki, njoni tuje tucheze pamoja na Bupe ndani kabisa hapo. Tumshukuru Mungu kwa pamoja. Jamani, Bupe huyo. Wote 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 wote. Simamia like serious nikipata bwana. Kipindi hicho hujui, unachati na mkaka wa watu kama tu mmesoma naye. Eti wewe ulianza lini kumjua Bobu?
Siku nyingi.
He? Kumbe mambo yameanza muda mrefu. Jamani, huyu Bobu naye mbona mpole sana? Kwa nini anaanza mambo zamani jamani? Wazazi wake watu wa dini Anglikana, anaanza mambo haya. Kwa hiyo siku nyingi anatuma message ya nini ya nini si ndio? Kijana sio kwa anatuma message gani? Yaani sielewi, unajua hadi sasa hivi jamani. Kijana mpole atakuja hapa jamani. Ah, kwa hiyo ulianza muda mrefu kumsikia eh?
Ndio.
Ah, okay. Safi, safi sana, safi sana. Kwa hiyo mliahidiana kwamba yani mkianza kwenye sherehe mtakuwa mnasimamiana ama imetokea ghafla?
Hamna. Tuliahidiana, alinisimamia ya kwangu na mimi namsimamia ya kwake.
Oh, that's nice. Sasa wewe kwa nini best friend wako mnasimamiana vipaimara? Kwa nini urafiki wenu uko serious jamani? Yaani wewe rafiki yako hadi sasa hivi kitu pekee unachomsimamia ni kwenye vikoba. Hivi wewe kweli kuna ndoa hapo jamani? Kwa hiyo mlisoma wote ama like how do you meet? Yani I mean you guys mmecheza rede ama nini?
Nimesoma na Bupe.
Ah, msoma naye gani?
Nimesoma naye chuo.
Ah, chuo. Chuo gani?
Uhasibu.
Uhasibu. Unaona jamani vyuo viko serious. Vyuo ambavyo unamaliza unapata mchumba. Sasa wewe unaenda kusoma VETA jamani, kweli? Eh? Utapata hata mchumba utapata.
Zimbabwe neTanzania tiri kufamba.
Ah, jamani. Oh, Nairobi kabisa nje ya nchi, Nairobi, I mean Nairobi, yani una passport unayo. Yaani Nairobi unamjua Didani Ndambuki, Churchill nini? Uhuru Kenyatta unawajua? Ah, kwa hiyo ni marafiki zako international. Na wewe rafiki yake nani wa South Africa, dada, South Africa bondeni kabisa. Unakaa huko huko. Mimi nimeangalia ngozi nikaona ngozi hapana sio ya jua hili. Kwa hiyo unakaa huko maeneo gani pale nani Johannesburg, Durban ama wapi? Eh? Victoria? Ah, Pretoria. Nikajua petroli. Pretoria ni maeneo huko huko. Jamani, yani marafiki zako international unao, yani pamoja na rafiki yako huyu wa Tanzania kuna marafiki zako international. Sasa wewe una marafiki zako wote wanakaa Kikatiti sijui Mlomboo kweli jamani.
Akamtafute sasa, eh? Aende akamtafute bwana harusi, shemeji yetu. Na of course huyo kijana ndio ametukusanya hapo. Unajua isinge kwa huyo kijana labda tungekusanyika kwa kipaimara cha huyu binti. Lakini kwa sababu ni CDF kuna kijana, sasa nataka akamtafute mpaka ampate, alafu amlete hapa, alafu tuje kuendelea studio.
Baby dance, dance, baby shake, shake it.
Jamani, jamani, jamani. Anafuatwa, anafuatwa. Jamani. Nenda ligi ya makini. Haya, haya. Haya jamani, haya. Moja, yuko wapi? Watu waona. Eh? Oh. Haya. Ah. Anamsimamisha jamani. Jamani, mtu na mchumba wake hao. Jamani. Ngoja kwanza. Wewe Ibra Mustachi vipi? Yaani wewe Dodoma Sekondari haijakufaidia chochote, ni kukata kuni zile za Kaishozi, si ndio? Hujaweza kuona mtu mwingine yeyote, yaani umeona walimu tu. Unakumbuka nani Dodoma Sekondari? Mama Sulemani. Ibra wewe. Sasa naomba studio wapeleke mpaka pale mbele. Mtumishi unakuwa.
Love is a beautiful thing.
Ah, love is beautiful thing. Oh. Oh.
Finds a good thing.
Bwana, nataka niwashukuru sana sana sana. Naomba tuongeze makofi na vigelegele vingi sana. Of course, yeah. Tuongeze. Studio. Naomba nafasi kwa MC mpya yuko hapa. Karibu.
I don't have anything to say, so I'm going.
Ah, like serious. Naomba jamani tumpige makofi jamani. Huyu mtoto shule anayosoma itakuwa. So which school are you? Nani? Come here. Which school are you studying, like serious? Eh? Can you nani? Msogea. Yaani Kiingereza na baridi vinakuja vimeganda. Anyway, which school are you coming from now?
Martin Luther.
Ah, Martin Luther. I see now with the confidence you have. I mean, anything to say for come here. Yani, I mean, Bobu wife huyu. Bobu mwa huyu hapa. No, my wife wake. I mean, what you say to shemeji? Huyu si anamuita shemeji, si mkwe, sijui nani. Mambo ya kizungu magumu. Bridegroom nani si. I mean, shangazi. Shangazi is auntie. You, about you, Bob Mwaimu, mwa, this. What do you feel?
I don't have anything to say. So,
You are going. Na tumpigie makofi mtoto jamani. Hey, unajua matoto haya yanayosoma hizo shule za kizungu yana confidence. Mtoto analiita tu linaongea, I don't have anything to say so I'm going. Sasa ita watoto wetu wanaosoma Kikatiti Development of Parents School. Toto yani limemwona tu mtu kaja, unamuuliza mama yake kwani analia? Anaogopa. Mtoto hata hajui tofauti ya binadamu na simu. Anaogopa nini? Mtu ana hata silaha. Ana hasira za bibi yake. Jamani. Hawa watoto njooni nyie ambao mmependeza, njoo. Studio. Studio mgoja kwanza jamani. Yaani watoto wamekuja hapa wana hivi ni watoto wa nani hao?
Dada zako.
Hao sio dada zako. Huyu anaitwa nani?
Naitwa Eric
Ah, Eric na yule Mpeli.
Mpeli.
Eric na Mpeli. Which school are you coming from? I mean? Nani kama sisi wenyewe. Shule gani unasoma?
Ringa.
Mringa. Hiyo Mringa hiyo. Ah, Mringa shule ya kata kwa sababu hamna mtakatifu Mringa. Itakuwa unajua zile Santi inatoka St Matthew. Ukiona Santi Mkude, hapana. Hatutumii majina hayo kwa vizuri. Santi yaani Santi Mkude, Santi Mangi, Mlinga, okay. Ngoja. Sasa unajua mtoto yaani nataka nitumie neno la hekima ambayo alitoonyesha shule ya kata. Yaani mna mabumunda shuleni, watu wanauza mabumunda.
Hapana.
Msicheke jamani, mtoto mnamtolea confidence. Hamna wanauza mabumunda. Okay. Mnacheza mpira lede nini? Kumpiga mwenzako unaruhusiwa.
Ah.
Ah, okay. Hamna gari ya kwenda shule, unaenda mwenyewe unajitahidi binafsi.
Ndio.
Ah, okay. Hamna gari ya kwenda nayo?
Naenda Rais.
Ah, skuli basi. Ah, unaenda na ice? Ah, basi ni shule ya kata. Kwa hiyo Mlinga iko wapi? Mimi which place? Ni hapa hapa.
Ngaramtoni.
Ngaramtoni of course kweli. Huwezi kujenga shule Ngaramtoni jamani. Ngaramtoni si ndo Kakatiti ndo huko huko jamani. Mlombo au sio huko? Eh? Eh? Unajua kwa mtoto raha sana maana hapo vitoto vinajieleza wenyewe. Eh? Na watoto kama hawa unajua ambao wana confidence, hata ukienda naye vitu anavyookota, unajua mtoto amesoma vitu anavyookota, hata ukienda naye supermarket. Yaani anapookota, "Mommy, look at this. Now I want chocolate." Unaambia, "What is this?" "This is chocolate. I want it." Hata unamwambia, "No, chocolate is not good for you. Go." Anaenda. Vile anavyookota yani anaweza karudi, "This is apple, it is a game. I want this apple, a phone and a computer." Sasa watoto shule za kata, vitu wanavyookota supermarket utajua tu. Mama, hii hapa, hii hapa nataka kula hapa nini? Sumu ya panya. Ah, jamani, hebu nendeni watoto wazuri. Nendeni. Hebu studio wasipeleke na wimbo Eric na nani? Kitikatiti na huyu ndo nani? Mpeni na njoni wape zawadi waego. Eric, can you come here? Nikupe zawadi. Mtagawana sawa? Mtagawana. Mtaweza kugawana? Ngoja. Ngoja. Mpe ni wewe nikikupa nitaweza kugawania mwenzako ama nimpe huyu? Eh? Nimpe nani? Ah. Au nimpe mama yenu? Maana mama ananichoshaga. Utasikia mwanangu lete nikuwekee. Sasa mama akikwambia lete nikuwekee usimsikilize. Wewe mama akikwambia ukuwekee anakupa kweli?
Anaweka alafu baadaye ananiambia hana.
Ah, naomba mama yuko wapi? Naomba mama, naomba familia hii na mchungaji, hiyo ni pepo. Pepo. Naomba mama yuko wapi? Yuko wapi hapa? Yuko wapi? Hii familia ina mchungaji, naomba mama yuko wapi? Unajua nilikuwa namtafuta kikatiti, hebu naomba nikupeleke kwa mama. Huwezi mama kuwa unasema uongo, mama ionyesha. Yupi? Ah! Ah! Mimi nawajua hawa, hata mama yangu ndo zake. Mama yangu anachukua ile hela, mwambie kesho naiomba, ukianza kuorodheshewa, wewe nilikuweka tumboni miezi 9. Sasa kwani mimi ninakosa gani jamani? Nikuhesabia ulivyokuwa kwanzia ukiwa mdogo. Ah, basi yani hapo ondoka. Hela hiyo huna. Kwa nimefanya vizuri nitagawana sawa. Kama ndio makofi jamani watoto wetu. That's very nice.